Jua ni mtu ambaye ana familia, una mke, una watoto. Sehemu kama hizi tungetarajia bro, na wewe ungekuja na familia yako kwa ajili ya kuhang out na vitu kama hizo hapo.
Sasa watoto ni wadogo sana, ukianza kuja nao tena hapa unakuwa unatengeneza kitu ambacho hakijakaa sawa. Watoto wanahitaji wapumzike, wajiandae na ratiba zingine ambazo zipo. Of course weekend inabidi tu wapumzike and stuff like that, lakini inabidi waendelee na ratiba za shule and stuff like that. Kuna umri watafika, kuna maeneo watakuwa wanaenda, lakini pia sio kama haya yamekaa kivurugu sana. Kuna maeneo yao huwa wanaenda wanajidai na wanajiachia sana. Ukinifuatilia on Instagram utaona wanakula sana bata and stuff like that. Mama yao pia anawatekea vizuri sana, na kuna maeneo wanakuwa wanaenda. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimekaa hivyo. Again, mama yao inabidi sasa ndo awatekea, kwa sababu kama ninavyokuambia watoto ni wadogo. Mfano dogo yule, kuna namna ambavyo lazima either mama yake awepo kabisa nyumbani ndo anaweza akatulia na anaweza akaelewa. So kuna time kama hizi hapa inakuwa ni ngumu sana kuweza kutoka pamoja, lakini ni swala ambalo lipo katika system yangu ya maisha ambayo kama mmenifuatilia hata nyuma imekuwa ni kitu ambacho nakiishi siku zote.
Sawa, tumeona industry tofauti tofauti, kwa mfano industry ya comedy, watu wanashikana mikono, labda kina Koi leo hiyo wanashika stand up comedian wachanga kuwapeleka sehemu ambayo labda wangetarajia kuwepo. Vipi katika industry yetu ya watangazaji, wewe kama icon bro, tunakutegemea unatushika vipi mkono sisi ambao tunakuja kuja kwenye industry?
Kama unaanza kunisemea hapo kama mapema hivi, kiukweli kwa mwaka huu nilikuwa nina plans kubwa za kufanya kwenye hiyo kitu, lakini mi huwa sipendi kutangaza vitu mpaka vikamilike. Na hiyo plan nilikuwa nasubiri, kuna wadau nataka nishirikiane nao then tutaifanya, kwa sababu naamini kupitia hao wadau itakuwa hata ni rahisi. Siwezi kufanya kila kitu mimi, lakini naweza nikatumia connection zangu na wengine waweze kupata nafasi. Sasa pia nitapoiongea hata wale wadau kule ndani na wenyewe bado kuna vitu vyao hawaja confirm, nitakuwa nimeleta shida. Hivi vitu vinakaa katika kikampuni, katika system, lazima wa approve vitu then tuje tuvilete kwenye mitandao and stuff like that. Lakini huu mwaka kuna kitu kikubwa sana nilitaka nije nikifanye, na inshallah nitakifanya anytime soon.
Sawa, mi nashukuru kwa hilo, lakini tunaona unaweza labda wewe ukaiongelea industry ya mapresenter kwa sasa hivi na zamani imekaa vipi? Maana tunaona watu sasa hivi wanajibrand na nini, so wewe kama mtu ambaye kidogo upo kwenye game kwa muda mrefu, unaweza ukaiongelea kwa utofauti gani industry ya mapresenter sasa hivi lakini pia na ya zamani?
Industry ya media imekuwa watangazaji wanapata madeals, wanapata mashavu, wanatumika kama influencers, mabalozi and stuff like that. Wanatumika kama kuangaliwa ndo watu ambao wanaweza kawa wanapeleka message sahihi kwa mafans and stuff like that. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, lakini pia utandawazi au technology imekuja na mambo mapya. Kwa hata watangazaji na wenyewe wamejiswitch kuendana na siku hizi, watu utawapata kwenye mitandao. Zamani hivyo vitu vilikuwa vipo, watu siku hizi utawapata kila dakika, watakuwa wanatoa notification, kitu gani kimefanyika kwenye media, kitu gani kimefanyika kwenye radio, kwenye TV, unakipata real time kwenye mitandao ya kijamii. So siku hizi pia media au watangazaji wamejiswitch katika upande wa digital, na hiyo ni kitu very positive.
Sawa, moja kati ya interview zako ambazo nazifuatilia sana na umekuwa ukimention sana Amigelo kama mtangazaji wako wa kike ambaye anafanya vizuri. Of course yeye mwenyewe anasema ndo king wa maqueen wote ambao wana present Tanzania. Wewe kwa nini unampa credit sana Amigelo? Ni kipi cha unique ambacho unakiona kwa Ami? Au ni kwa sababu uko naye katika, yani ni mnafanya naye kazi sehemu moja, mko naye kwa muda mrefu, au una kipi ambacho unaweza kusema kwamba mimi nampa credit Amigelo kama mtangazaji mzuri zaidi wa kike Tanzania?
Labda wewe unaweza ukanitajia mtangazaji gani mwingine wa kike kwa sasa hivi ambaye anafanya entertainment poa?
Mimi naweza nikajitaja mwenyewe kwa sababu hata mwenyewe mtangazaji bro. Mimi nataka wewe na nafsi yako tuambie kwamba ni kipi ambacho au kipi unique ambacho unakiona kwa Amigelo ukiona kwa watangazaji wengine wa kike Tanzania.
Ami ana uwezo wa kuhost show. Sometimes mi huwa naondoka naacha kipindi na waachia kipindi na Ami ndo anakuwa kama anchor. Iko ni kitu kigumu sana, sio kila mtu anaweza akakifanya. Kuendesha kipindi mwanzo mpaka mwisho. Ami anaweza akafanya karibu vitu vingi sana kwenye kipindi. Anaweza aka interview, anaweza aka introduce, anaweza aka interact, anaweza akafanya mentions, anaweza aka endorse wateja, yani hiyo package yote yupo nayo. Na pia zile njia ambazo siku zote tumekuwa tukizifanya ni kama kwa asilimia nyingi ameweza kuadapt na kujifunza haraka sana, na ni kama ameweza kuelewa flow ya jinsi ambavyo show inaenda. So hizo ndo au hivyo ndo vigezo ambavyo mimi nimeviangalia, uwezo wa kurun the show na kufanya mambo mengi ndani ya show.
Lakini unawasikiliza watangazaji wengine pia unamsikiliza Ami.
Ndio maana nikamwambia wewe nitajie.
Basi sawa, hilo mimi naomba niliweke pending. Tuzungumzie comedy kwa siku ya leo. Unaizungumziaje industry ya stand up comedy kwa sasa hivi?
Imekuwa sana, tunaona comedians wengi wanapata mashavu, wanapata deals kama hivyo, wanakuja hapa wana present, wanaonyesha vipaji vyao, wanakuwa. So nadhani hii ni kitu kizuri sana na watu waendelee kuisupport Cheka Tu kwa sababu ni platform ya kuja kugundua vipaji vipya kwenye comedy.
Bana, mimi nashukuru sana bro kwa time yako. Enjoy.
Kicheko. Mama, hujasema unapenda flavor gani ice cream? Mama Dangote kaondoka, hataki kuongea na waandishi wa habari. Wewe Mama Dangote, waandishi wa habari ndio bwana akienda, yupo pamoja na Mama Dangote ameongozana pamoja na mume wake, anajulikana kama Shamte. Mapenzi yao yanaonekana yakidumu sana kwa muda mrefu kwa sababu ni watu ambao wamekuwa kwa muda mrefu wakipendana na wameonekana pamoja sehemu tofauti tofauti.
Nyamwezi.
Bwana, shukrani.
Siku imekaaje sasa siku?
Tumekuja ku have fun, tumekuja kufurahi, that's it, kucheka na nini, yeah.
Favorite comedian yako ni upi? Mchekeshaji ambaye unampenda?
Koi ni Koi mzee.
Kwa nini Koi?
Kwa sababu nimeanza kumfuatilia muda mrefu, nimemzoea na nini, yani mtu ukimzoea unaona kabisa huyu anachekesha na nini, yeah.
Umependeza sana. Unyama kama huu nani kasimamia?
Jina limetoka kidogo, lakini rasmi tutamtag pale kwenye Instagram, watoto wataona, anayependa watashona kama
Tumeona albamu yako na imefanya vizuri. Tutegemee nini 2021?
2021. Kama nilivyosema, ni ngoma baada ya ngoma, ngoma juu ya ngoma na RJ the DJ. Tumeanza na shobo ile pale, tunaondoka nadhani katika siku mbili tatu hizi tunaachia jiwe lingine, ni jiwe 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 jiwe. Yes,
Sio kama hii, tumeona watu maarufu wanapita na watu wao. Mama Dangote kapita na Mzee Shamte. Wapi RJ sijakuona?
that's my wife right there.
Wapi?
Kila sehemu niko na mke wangu, sema hajataka kuongea leo, hapendi, sio vitu vyake.
Pendi makamera.
Watu ambao hawakifahamu kuhusu RJ, na hasira sana.
Huyu sasa anayeingia hapa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava anajulikana kama Ben Pol. Ben Pol amekuja hapa kama official artist ambaye anakuja kuperform na kuwafurahisha wapenzi wa Cheka Tu na wapenzi wa Bongo Flava. Acha tusogee tuone kama tunaweza kupata mawili matatu kwa Ben Pol. Iko live kupitia YouTube channel yetu ya Bona Online TV. Tulisema tutakuwa nawe mpenzi mtazamaji wa Bona Online TV kwa matukio yote yanayotokea hapa katika red carpet ya Cheka Tu. Huyu aliingia na gari ya Mercedes Benz, mpenzi mtazamaji, ni Ben Pol. Buda. Buda ni aje Buda?
Niko viti nani kwa?
Umedungia mazee.
Ndio hii.
Ni ngori.
Si tujichoche ndani kwanza.
Ni aje mazee? Buda.
Asante, asante.
Oh. Mpenzi mtazamaji wa Bona Online TV, huyu anaingia sasa ni Profesa Amo kutoka Nairobi, Kenya. Profesa Amo.
Chocha hii.
Buda,
Tanzania
unaona mahali Nairobi kuna kitu kai?
zipo lakini utalipa.
Wacha.
Utalipa tu.
Wewe ni njeve.
Umetoka Nairobi wapi?
Ndio kwa Ngware. Hebu ambia Chipo neno moja.
Unafanya nini?
Ambia wazee kama Chipo wanapiga huko
Mtoa wapi wewe? Ah, mama zuri.
kaso.
Haso lazima.
Niambie kitu umetuandalia manze.
Na uko aje? Ukuje stage. Kuja utuone huko ndani. Hata mimi sijui nini kimeandaliwa. Comedy unajua si mziki. Ingekuwa mziki ningekuwa nimerekodi. So, ukiingia stage vile kitakuwa kikue.
Sasa nikuulize, TZ tuko na warembo wengi kama kina Hamisa Mobeto. Utaondoka na mgani? Kuna Wema.
Wachana na hao. Kuna wengine hata hawajulikani. Leo nimemtisha.
Siondoke hivyo.
Nisitoke hivyo. Basi.
Shauri. Hebu chapia neno moja Butita akipigwa baridi huko Nairobi. Chapia neno moja Butita.
Apigwe na baridi. Kulingana na vile najua alibahatika. Kwa hivyo apigwe na baridi. Watu wanaopigwa na baridi tunawajua. Tunawajua sana. So ice cream. See, hii ni chocha tu. Hizi ni chocha.
Ni sosa bado kuko na vitu moja umeona huko? Ngori. Mpenzi mtazamaji wa Bona Online TV, unaitwa Profesa Mo kutoka Nairobi, Kenya. Amekuja hapa kuchekesha, ni kuchekesha, kuchekesha. Na wacha kutuambia ati tusikuje na mizigo zetu tujibebe. Shukrani.